Na mtazamaji, inadaiwa kwamba baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja ambao waliweza kutofautiana na matokeo ya uchaguzi mkuu ambao uliweza kuwa katika taifa hili la Kenya mwaka jana, waliweza kutofautiana na matokeo hayo baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kutoka mrengo Kenya Kwanza kuwa mshindi katika uchaguzi huo, yeye pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, kinyume na hisia za baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja waliotarajia kwamba kiongozi wao mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua kutoka chama cha NARC ambao waliweza kuungana na chama cha Orange Democratic Movement kuwa katika mrengo huo wa Azimio wangeweza kuibuka kuwa washindi katika uchaguzi huo. Leo hii habari ambazo zimeweza kubainika, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio akiwemo Mheshimiwa Raphael Tuju pamoja na Amos Wako waliweza kuenda katika nyumba ya mkuu mwenyekiti wa IEBC Mheshimiwa Juliana Cherera, Francis Wanderi pamoja na Julius Nyang'anya pamoja na Irene Masit waliweza kuelekea katika Yaya baada ya kutolewa kwa matokeo ya urais ambayo iliweza kutokea kwamba waliweza kutofautiana na matokeo hayo. Na leo hii baada ya muda mrefu ya mahakama kuchukua ili waweze kujua ukweli kuhusu wanne hao ambao waliweza kutofautiana na majibu ya uchaguzi mkuu ambayo yaliweza kutangazwa na Mheshimiwa Wafula Chebukati, imeweza kubainika kwamba waliweza kuwa na mipango ya kuongeza mrengo wa Azimio la Umoja baadhi ya kura ambazo hawakuweza kuzifanikiwa kuzipata kama walivyokuwa wakitarajia. Hivyo basi imeweza kubainika kwamba mahakama itaweza kuchukua hatua kali. Pia Mheshimiwa Rais William Ruto yupo katika uongozi huo na huenda pia yeye akachangia jinsi gani ambavyo huenda akawakabidhi wanne hawa. Je, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.